Vipi, tunasema kila kitu kimeshafanywa, lakini kila kitu hakijafanyika kwa namna yako wewe. So right here, right here today tumeombwa tutengeneze a video tukikuonyesha namna gani ya kuseti security kwenye akaunti yako ya Instagram. And sisi ni nani hasa tukatae kufanya video hiyo? So leo I'll run you through namna ya kutengeneza usalama wa akaunti yako ya Instagram. First of all, you should know kwamba Instagram kama zilivyo platform zingine inatengenezwa au unatengeneza akaunti ya Instagram kwa kutumia email au namba ya simu. Now, email yako na namba ya simu lazima uwe makini zisiwe zimeingiliana na akaunti nyingine yoyote ya Instagram. Yaani kuna watu ambao wanakuwa wanamiliki Instagram account zaidi ya moja. Sio mbaya, but kwenye mawasiliano ya akaunti moja, I mean namba ya simu iliyotumika katika akaunti moja au email iliyotumika katika akaunti moja, basi isiingiliane na ile email iliyotumika katika akaunti ya pili. Namaanisha one email address should only be used on one Instagram account, a single Instagram account. Ikiwa email yako namba simu imetumika katika Instagram account nyingine, itakusumbua wakati unataka kureset password au labda account imesumbua na wewe unataka labda kurekebisha account yako, itakusumbua. So first of all, kwa kuweka usalama wa account yako, ingia katika edit profile. Hii ni hatua ya kwanza kabisa. Ingia katika edit profile, utaona sehemu pameandikwa personal information setting. Sasa hizi ni personal information, sita display. So you press there, you open this personal information setting kuhakikisha namba ya simu na email loko pale kwamba unavijua. Maana wengi mnatumia email address ambazo hamzijui. So you have to know email address ambayo iko hapo unaijua au hauijui, na namba ya simu iliyoko hapo ipo active ama haipo active. Kisha ukishajua hizi settings zako ziko sahihi kwamba namba ya simu ninaijua na email address ninaijua na ipo active na ninaweza nikavifikia, na umake sure hizo detail hapo hazihusiani na akaunti nyingine. Itakusumbua sana wakati unataka kubadilisha password kwenye akaunti yako au unataka kuomba, let's say account imepata hitilafu, unataka kurudi kwenye akaunti yako, itakusumbua sana. So once you ume make sure kwamba hizo information ziko sahihi, now kuongeza ulinzi wa akaunti yako, nenda kwenye setting za Instagram yako. Setting unaipata kwa kubonyeza mistari mitatu ipo juu kulia ukiwa kwenye profile yako. Hapa ni home, hapa ni profile. So unaingia kwenye profile yako, kisha juu kulia utaona vimistari vitatu. Utabonyeza vimistari vitatu, kisha ukishabonyeza mistari mitatu utaona neno setting, huwa linatokea la kwanza kabisa. So you open setting. Ukishafungua setting, na hapa it doesn't matter unatumia Instagram business, Instagram creator account au Instagram personal account, utaona tu zinafanana. So ni option ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, utaona security. Kutoka juu ni ya tano kutoka juu, utaona imeandikwa security. Fungua hapo kwenye security. Ukishafungua kwenye security, juu kabisa utaona neno password, kisha cha pili utaona login activity, ya tatu utaona saved login information, ya nne two factor authentication. Kwa sababu tunazungumza kuhusu usalama, naomba nikuelezee kimoja kimoja chap chap. Juu ni password. In case unataka kubadilisha password yako, hapa ndo sehemu unaingia. Kisha utaona itatuma email kwenye namba au email address ambayo imeunganishwa na Instagram yako. So ikituma email kule utaweza ukareset. So yangu mimi nitahide usione email niloweka kwa sababu ya usalama. Na hivyo hivyo na wewe usishare details zako na mtu yoyote kwa sababu ya usalama. Ya pili utaona imeandikwa login activity. Login activity ukifungua ni sehemu zote ambazo uliwahi kulogin account yako. Hapa inakuonyesha location na devices. Kwa hiyo ukiona kuna kifaa ambacho kimeorodheshwa hapa ambacho hukijui, please bonyeza vimstari huku kulia, alafu sema log out. So ili ku account yako iwe salama. Lakini kama hizi activities zote unazijua, achana nao, account iko salama. Shuka chini utaona sehemu imeandikwa saved login information. Hapa ukiswitch on hichi, ina maana ukilogin account yako kwenye kifaa chochote itahifadhi zile taarifa. So mtu atakuwa na login tu bila kudaiwa password. Lakini mimi natoa kwa sababu ya nataka ni kila mahali niwe na login na password isijisave. Sio salama sana. Kuna wakati unaweza ukalogin bahati mbaya kwa mtu ikajisave password ukaondoka, yeye aka log back in. So mimi nimetoa. Alafu utaona kipengele kinachofuata kimeandikwa two factor authentication. Two factor authentication, hapa ndo lengo letu la leo. Two factor authentication ni wanasema Will ask you for a login code in addition to your password when you are logging on a device we don't recognize. Maana yake ni kwamba unapo login account yako ya Instagram kwenye kifaa ambacho haukitumii mara kwa mara, utaingiza account yako na password, kisha itafungua ukurasa mwingine, itakwambia weka kodi ambazo tumezituma aidha katika email yako, aidha katika application ambayo inaitwa two factor authentication app, au tumetuma katika WhatsApp yako. Sasa ni hiyo ikituma katika WhatsApp message au app, ni machaguzi yako ambayo tunaona hapa chini pameandikwa WhatsApp. Unaona hapa unaweza ka turn on. Ukiturn on itatuma kodi kwenye WhatsApp account yako. Ile kodi kwenye WhatsApp account itabidi uingize hapa. Naona mimi nimetuma hapo, imeandikwa Instagram. So zile kodi nitaenda kuzichukua, nitaziweka hapa ili ku switch on hii ya WhatsApp. Mimi I don't need this. So utaona ya pili imeandikwa authentication app, wameandika recommended. Hii maana yake ni kwamba ukiturn on itabidi uwe na application inayofanya authentication process, ambayo hii application mara nyingi tunatumiaga. Mfano mimi naweza nika recommend ambayo unaweza ukaitumia inaitwa Google Authentication App. Ngoja tu search hapa. Google Authentication App ni rahisi na Google Authentication ni rahisi na ni salama kwa sababu tayari una email address ya Gmail. Kwa hiyo ukiwa na Google Authentication App hii hapa, so unaweza ukabonyeza get. Hii app by the way ina usalama, alafu pia ni rahisi kwa sababu pia unatumia email yako kuhifadhi taarifa. So Google Authentication App ukidownload unaweza ukatumia kwenye hii process ya kutumia app, authentication app. Nitatengeneza kwa another video, ila leo nataka utumie ya text message kama mimi nilioitumia text message. So ingia hapo kwenye text message, turn on. Ukiturn on ya text message itatuma message katika message zako za kawaida. Kuna kodi zitatumwa. Mfano haraka haraka naomba nikuonyeshe ya WhatsApp kwa sababu ya text message mimi nimeshaweka, so naizima na turn off. Nikisha turn off hii ya message, nikisha turn off hii ya message kawaida ili tufanye mimi na wewe. So nitatumia hii ya chini kabisa text message, then nita turn on, then we wait. After ku turn on kuna messages zitatumwa kwenye text za kawaida. So let me just kill the ile message ije for a second, wait here. Zitatumwa kodi kwenye namba yetu, na namba ambayo inatuma kodi ni namba ambayo umeweka katika Instagram account yako. So ikiwa haukuweka namba yoyote kwenye Instagram account yako, that means hautaweza kupata hii message. So lazima kuwa kuna namba ambayo umeweka ya simu ili message zije. Itakutumwa text kawaida hapa, ambayo hizo text zile kodi utaziingiza hapa. Baada ya kuziingiza kodi, let's wait for stage 2. Wait a little bit longer hapa message zije. So tutachagua ya text message, alafu tutasubiria message itumwe katika simu yetu, maana wanakutumia message ya kawaida, SMS ya kawaida. Kwa hivyo ili upate SMS lazima namba yako ya simu iwe imewekwa katika Instagram yako. Then SMS ya kawaida ikiingia inakuja kuwa kama hivi. Nadhani umeona hapo. Utaona FFG wanakutumia text kama hivi. So una copy hiyo text. Once ukicopy unakuja hapa, then utaweka ile text hapa. Either unaweza ukacopy au unaweza tu ukaiandika kama kawaida, then unabonyeza neno next. Ukibonyeza neno next, tayari utaona two factor authentication is on. Ina maana hapa tayari wameshai allow notification kwamba muda wote ukitaka kulogin, hata kama mtu ana password yako, akiingia account yako ya Instagram popote, utapokea message, kodi zinatumwa. Zile kodi zikitumwa, una notice kabisa kwamba kuna mtu ana password yangu amejaribu kulogin mahali, ila isipokuwa kama ni wewe umelogin utapata message pia as well kwenye kifaa tofauti na hichi ambacho tumeweka notification on. Now hapa chini utaona imeandikwa get your login codes through WhatsApp. Unaweza ukai turn on pia ili upate zile kodi pia kupitia WhatsApp, lakini hapa ni maamuzi yako. Ikishakuwa text on, unaweza usiweke ya WhatsApp, but kama una mashaka weka na WhatsApp on, lakini mimi I trust my password na sina activity nyingi za account yangu, so nabonyeza neno next. Ukibonyeza neno next, kuna hizi backup code, mimi umeona nimezihide, lakini utaona neno backup code. Hizo backup code utaona kuna code zinakuja sita wanakutumia. Hizi code unabidi uzi screenshot. Unazi screenshot au unasema unaweza ukazi capture ukazihifadhi katika simu yako. Kwa nini?
Siku moja inawezekana simu yako, namba ya simu ikawa haipo hewani au imepotea. Namna gani utaingia katika akaunti yako? Utatumia hizi backup code kuingia kwenye akaunti yako. Kwa hiyo hizi backup code pia ni za kutunza, ni za siri, usimwonyeshe mtu yote. Kisha baada ya kuzitunza utabonyeza neno done. Ukiwa neno done, na maana tayari hapo umesha secure akaunti yako ya Instagram. Toka kabisa huku, alafu tayari unakuwa umesha secure akaunti yako. Mind you, tabia ambazo zinasababisha akaunti yako kupotea, mojawapo ni kulogin akaunti yako kwenye vifaa tofauti tofauti. Kila kompyuta neno na login, kila simu neno na login. Usifanye mambo hayo. Moja. Mbili, usiruhusu multiple logins. Multiple logins kwamba umelogin kwenye simu hii, umelogin kwenye simu hii, kwenye simu hii. Zote ni simu zako. Lakini hii hata ikitokea mtu mwingine pia amelogin, inakuwa wanaona ni activity zako na tabia kulogin sehemu tofauti tofauti. Cha tatu, usikae muda mrefu bila kuupdate password yako. Usikae muda mrefu bila kuupdate password yako. From time to time update password yako, update password yako. Hii inasaidia sana kuweka ulinzi na usalama wa akaunti yako. Cha tatu, jitahidi uwe una update application yako na simu yako, iwe ni Android, iwe ni iPhone. Ingia kwenye App Store, update zile app zako zile. Mbili, nenda ka update OS ya simu yako. So hayo ndo nimekutaka nikuletee kwa leo kwa sababu ya usalama wa akaunti yako wewe. Kama kuna sehemu ambako umeona kuna tatizika kidogo, tuambie kwenye comment. Kama imekubamba, please mwambie rafiki yako pia ashare, share naye apate ujuzi huu, na wewe pia usisahau kusubscribe uwe mwanafamilia wa Dukahuru. Tunaitwa Dukahuru. Until next time, bye bye.